Naam, karibu sana katika episodi ya 4 ya Zaidi ya Maumivu. Tulipoishia katika episodi ya 3, tuliona ya kwamba Ibra akiwa anashuhudia kwa macho yake, aliona yule mtu mrefu anamkata kichwa Nyachi na damu iruka, huku wale watu wakiwa wanashangilia. Ibra kwa kile kitendo alidondoka na kuzimia. Naam, karibu sana tuende kufahamu yale yote yaliyoendelea katika sehemu hii ya 4. Msimulizi wako ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Kwa Facebook na Instagram napatikana kwa jina hilo hilo Lucas Lumbas. Naam, baada ya Ibra kuzinduka bwana, alijikuta ametupwa kwenye chumba kikubwa, na hicho kilikuwa ni chumba cha kutunzia maiti mpya, yaani kama ni chakula tunasema fresh food. Ibra alishtuka na uoga mkubwa ulikuwa umemtanda, maana alikuwa amekanyaga juu ya miili ya watu, tena miili hiyo ambayo ilikuwa imekufa, na chumba kizima kilijaa maiti. Kwa kuwa Ibra hakufungwa, alianza kutafuta sehemu yenye uwazi kama anaweza kuchomoka mle ndani. Ibra alianza kuzunguka mle ndani akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu amwokoe na kifo, maana kitu alichoshuhudia kwa mwenzake Nyachi, hakutaka kitokee kwake. Ibra akiwa anazunguka mle ndani aliona maiti ya Nyachi ikiwa haina kichwa, maana alitambua nguo za Nyachi. Hapo hapo alikumbuka kwamba Nyachi ndo alikuwa ameshika vile vitu aliyosogelea ile maiti ya Nyachi na kuanza kupekua. Kweli bwana, alibahatika kukuta ile flashi pamoja na pete, ila picha haikukuta, ilikuwa imedondoka. Ibra alichukua vile vitu na kuvificha kabisa, tena alificha kwenye nguo ya ndani. Kama kawaida bwana, Ibra akiwa anachukua ile pete ilitoa mwanga mkali, ila hakujali tena, aliitunza vizuri tu na kuanza kutafuta njia ya kuchomoka mle ndani. Ibra akiwa anazidi kutafuta mlango na haelewi ni wapi ulipo, alisikia vishindo na masauti ya wale watu wakiwa wanakuja mle ndani. Hapo Ibra alijilaza tena na kuzuga kama amekufa. Wale watu wa ajabu waliingia mle ndani na kuanza kuchagua maiti za kwenda kula, maana hiyo ndio ilikuwa kama store yao ya kutunzia chakula. Walichagua maiti kama 5 hivi na kuanza kutoka. Msikilizaji, hapa najiuliza, sijui Ibra angechaguliwa ingekuwaje. Baada ya wale watu kutoka, Ibra alibahatika kuona sehemu wanayotokea. Hiyo sehemu isingekuwa rahisi kwa Ibra kuona kirahisi, maana lile tobo la kutokea lilikuwa limezibwa na maiti. Yaani maiti ya mtu inaegeshwa kama ndo mlango. Kwa hiyo Ibra ashukuru wale watu kuja mle, maana wasingekuja Ibra angekaa mle bila kujua anatokea wapi. Ibra alienda kwenye ule mlango wao na kuipeleka pembeni ile maiti japo kwa woga, ila alifanikiwa na alibahatika kutoka mpaka nje. Ile anatoka tu nje, aliona wale watu wakiwa wamekusanyika, na baada ya kumuona walianza kumfuata pale Ibra alipo. Ibra aliona sasa huu ndio muda wa kutumia miguu yake kujiokoa mwenyewe. Baada ya hapo kilichofuata ni spidi za kufa mtu. Du, hatari. Sasa msikilizaji, hebu tutoke huko basi, nikurudishe upande wa Mama Johni na mwanae, si ndio? Si unakumbuka visanga vinavyoendelea kuwatokea hawa watu, alafu wanachukulia poa tu. Basi turudi tuendelee kufahamu kipi ambacho kimeendelea kuwasibu. Johni baada ya kumuona Hadija akiwa na yule kichaa, alifika nyumbani kichwa chake kikiwa kimevurugwa, akiwa haelewi nini maana yake. Aliingia ndani bila hata hodi, tena kwa kusukuma mlango kwa nguvu kama ndo yupo kwenye vita vile. Ila aliingia tu alikuta mama yake na anko Mandevu wananyonyana. Aise, ndo walikuwa wameanza kupata mizuka na damu kuchemka. Baada ya kumwona John anaingia mle ndani, walishtuka na kuachiana na mizuka iliwapotea kabisa. John hakutaka story na mtu, alipitiza moja kwa moja chumbani kwake. Huyu John kaanza ukichae au Mandevu siku hizi unamfundisha mwanangu kuvuta bangi? Mama J alimuuliza Mandevu baada ya kuona mwanae anapita bila hata kusalimia, tena kwa vurugu. Aha, amfundisha nani bwana? Labda hajafurahia tu kile ambacho tulichokuwa tunakifanya hapa.
Hatakuwa tu mpumbavu huyu. Sasa hapa kuna cha ajabu gani tulichokifanya? Kwanza kila siku namfumania chumbani kwake mle akiwa anaangalia movie za ngono. Na huyu mtoto hizo bangi zinakuja kusababisha anibake mama yake. Mama J aliongea huku wote na Anko Mandevu wakicheka. Wakiwa wanaendelea na maongezi bwana, John alitoka chumbani na kuja kwa sebleni. Ehe, kinachokununisha ni nini? Maana naona mwenzetu hata hatukuelewi. Mama J alimuuliza mwanae baada ya kukaa. Mama, yani huwezi amini, nimemuona Hadija leo yupo na yule kichaa. Tena Hadija anaonekana ni mzima kabisa. He? Kwa hiyo wewe kumuona Hadija ndio kinachokununisha? Ama kisa umemuona yule kichaa anamfaidi? Mama J aliuliza huku akiwa anacheka. Ah, yani tatizo lako mama, sijui utumia hata akili hata kidogo. Hivi kwa akili yako unafikiri Hadija hajui kama ulihusika na vifo vya wazazi wake? Na kama anajua unafikiri atakubali kukaa kimya? John aliongea tena akiwa serious mno mpaka mama yake alishangaa. Ah, sawa kabisa John. Katika siku muongea point, leo ndio muongea, na hicho kitu ndio nilikuwa na hoji kila siku ila hamunielewi. Mandevu naye alidakia kwa kumuunga hoja John. He? Mbona makubwa sasa? Kwa hiyo mnataka mniambie Hadija anajua siri zetu? Ah, mama, mimi sina uhakika ila nahisi ndio hivyo, na nahisi hata anayetufanyia vimbwaga hapa nyumbani ni yeye. Du, nani sasa alimwambia kwamba sisi tunahusika sasa eh? Na mbona siku zote tumeishi naye hajawahi hata onesha dalili ya mtu anayejua kitu? Mama J alihoji huku akiwa bado haamini. Ah, basi jamani yaishe, ila kuanzia leo tuanze kumchunguza Hadija na tufanye upelelezi. Na inatakiwa tujue yule kichaa huwa wanapanga vitu gani? Maana kwa akili ya kawaida huwezi eti kuongea na kichaa muda wote. Mandevu aliongea. Alafu kama kuna vitu naanza kuwaelewa eh? Mama J aliongea huku akionyesha kama kuna vitu kaanza naye kuvitilia shaka. Oh, basi kama umeanza kuelewa ni vizuri. Maana wewe kichwa chako kigumu kama mwanafunzi wa Memkwa. John alimtania mama yake, alafu wote wakacheka kwa furaha. Ah, kwa hiyo kuanzia leo Mama J, inabidi unipe pesa kidogo ili nitafute vijana kwa ajili ya kutusaidia upelelezi. Naamini baada ya wiki tutagundua yaliyojificha kwa huyu Hadija na yule kichaa wake yule. Mandevu naye alitoa pendekezo. Basi sawa mtu wangu, pesa nitakupa, ila hiyo plani yenu isipofanya kazi, pesa zangu utazitapika. Shangazi aliongea na kwenda chumbani kuchukua pesa. Alimkabidhi Mandevu kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya kuanza kazi. Walimaliza mipangilio ya kazi itakavyokuwa na namna ya kuianza hiyo kazi. Jamani, basi acheni mimi niende nikaanze kulishughulikia swala hilo. Mandevu aliaga huku akiwa anasimama. Anko bwana, simmalize tu, mimi naondoka naenda kwa kina Hamidu hapo. Je, malizieni tu bwana, niliwakatisha. John aliongea huku akiwa anawacheka. John, siku hizi tumeanza kuzoeana eh? Au ndio hizo bangi zinakuendesha? Tumalizie nini sasa? Mama J aling'aka baada ya kuona mwanaye anamzoea. Ah, mama bwana, kwani nilivyoingia humu nilikuta mnafanya nini eh? Nyie malizieni tu bwana, mimi naondoka. John aliongea kama siara, ila ndo alikuwa serious hivyo. Alichukua begi lake na kuondoka. Yaani watoto wengine nuks kabisa. Mandevu, hem njoo hapo unikune, si kasema mwenyewe. Njoo baba unikune viupele hapa, maana naona vishaanza kuniwashawasha hapa. Mama J alimwambia Mandevu huku akiwa anamrembulia. Mandevu hakutaka kuvunga bwana. Alisogea, wakaendelea na mtanange ambao matokeo sijui yalikuwaje. Okay, anyway, baada ya siku mbili Mandevu alifanikiwa kupata vijana watatu kwa ajili ya kusaidiana kumpeleleza Hadija, na hao vijana walikuwa wataalamu wa hiyo kazi usipime. Huku nyumbani kwa Mama J alionekana yule kichaa akiwa anarandaranda ile mitaa ya kina John kama mtu anayetafuta kitu, ila muda wote macho yake alikuwa nyumbani kwa kina John. Bahati nzuri kwake aliona John na mama yake wakiwa wanatoka. Kwa kuwa gari walioririthi toka kwa baba yake Hadija washauzaga, walikuwa wakiwa wanaenda kwenye mishe zao wanakodi taksi. Kama kawaida, baada ya kutoka mle ndani waliita taksi, wakapanda na kuondoka. Yule kichaa baada ya kuwaona wanaondoka alicheka peke yake kwa sauti mpaka watu waliosikia walishtuka, ila kwa kuwa alimuona ni kichaa, walimpotezea. Yule kichaa alisogea nyumbani kwa kina John na kuingia ndani ya fensi mpaka kwenye nyumba kubwa. Alikuwa na funguo zaidi ya 20 kwenye kihoda yake.
Alichambua ufunguo mmoja na kufungua mle ndani akaingia. Msikilizaji, naomba unikumbuke katika episodi ya kwanza nilikwambia kwamba katika mtaa unaoishi usiwachukulie poa vichaa. Narudia tena, usimchukulie poa kichaa. Okay, nikutoe huko basi tuingie kwenye upande wa kina Ibra, si ndio eh? Ibra alipoona wale watu wanamsogelea hapo, hakutaka kufanya uzembe, maana alikumbuka kile kitu alichofanyiwa Nyachi. Sasa nguvu zake ziliongezeka. Alitoka spidi kali kama wanariadha wakiwa kwenye mashindano ya marathon ya mita 100. Ibra alikimbia mno, ila aliona wale watu wanazidi kumfuata tu. Kwa kuwa walikuwa warefu mno, ilikuwa yani Ibra akipiga hatua 10, wao ndo hatua moja. Na kuchukulia mfano mzuri msikilizaji. Ashu unakimbiza kuku, si ndio? Hatua moja ya kwako, kuku kwake ni kama hatua ngapi vile? Ukimtoa mabawa yani Ashumu hana mabawa. Ni kama hatua 5 hivi 6 7 Basi. Ila kilichopelekea Ibra asikamatwe haraka, wale jamaa walikuwa hawajui kukimbia wenyewe. Yani ilikuwa ni mwendo wa kutembea tu. Ila ukubwa wa hatua zao ndio ulikuwa unawasaidia. Ibra alikimbia zaidi ya lisali moja, ila wale jamaa bado walikuwa nyuma yake, maana nao hakutaka kupoteza chakula kizembe vile. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anapambana kivyake. Ibra baada ya kukimbia sana alifika kwenye poromoko la maji ambalo lilikuwa linatisha mno. Ibra alitazama nyuma akaona wale watu wanazidi kumsogelea. Hapo mtoto wa watu hakutaka kusubiri afie mikononi mwa wale watu, aliona ni bora akafie kwenye maji. Ibra alifumba macho na kujirusha kwenye maji yanayoenda kwa spidi kali mpaka yale majitu yaliyokuwa yanamfukuza yalishangaa ujasiri wa Ibra, maana ule mporomoko ulikuwa wa kutisha, tena wenye mawe mengi na maji yake yalikuwa yanatiririka kwa kasi kubwa mno. Msikilizaji, hivi umewahi kushuhudia mtu anafukuzwa na mbwa? Yule mtu anakimbia spidi mpaka mbwa wenyewe wanasimama wanaanza kumshangaa anavyotoka spidi. Sasa hicho ndio kilitokea kwa wale watu ajabu. Baada ya Ibra kujirusha kwenye maji, wale watu wa ajabu wairudi kambini kwao kuendelea na maisha mengine. Baada ya muda wa kama wiki moja kupita hivi, Ibra alikuja kushtuka akiwa ndani ya nyumba ya nyasi ambayo hakujua ni wapi. Ila alipopiga macho pembeni alimwona yule mzee waliyekutana naye wakiwa wanaenda mjini na aliwaonya, ila walikaidi. Cha kwanza kabla yote Ibra alijisearch ili aone kama vitu vyake vipo salama au la, ila hakukuta hata kitu kimoja. Babu, vitu vyangu viko wapi? Ibra alikurupuka pale kitandani bila hata kutoa shukrani wala kusalimia, maana alikuwa ameshaanza kuvurugwa. Vitu gani? Yule babu alijibu kwa upole huku akiwa anachochea moto, maana kuna dawa alikuwa anachemsha. Flashi na pete yangu. Kwani vina kazi gani? Sasa badala ya yule babu kujibu viko wapi, ila yeye akaanza kuuliza maswali kwamba vina kazi gani. Babu, zile ni hazina za taifa, tafadhali niambie zilipo. Ibra aliongea huku machozi yakianza kumtiririka. Sasa huu tajiri, kumbe hivyo vitu vina thamani eh? Nilitaka kumpa sasa simpi, na hii ndio nafasi ya kwenda mjini kuviuza. Babu alijisemea moyoni baada ya kusikia maneno ya Ibra akisema zile ni hazina za taifa. Kwa hiyo alikuwa amepanga kumpa, akawaza sasa hivi afanyeje? Hampi. Mjukuu wangu, hebu naomba nikuulize, kuna kitu muhimu zaidi ya uhai? Shukuru umekuwa hai. Mi nilivyokuokota kule bondeni sikukuta na hiyo hali, na wala hata sikukuta na hivyo vitu. Yawezekana vilienda na maji. Kwa hiyo inabidi ushukuru. Yule mzee aliongea kinafiki huku akiwa moyoni anashangilia. Babu, nashukuru kwa kunisaidia, maana usingekuwa wewe yawezekana hata ningekufa. Ibra alikumbuka kumshukuru yule mzee baada ya kuambiwa uhai ndo kila kitu. Basi bwana, maisha yaliendelea. Yule mzee alizidi kumpa dawa na kumfariji Ibra kuhusu vile vitu vilivyopotea, ila alikuwa akimpeleleza kinamna kuhusu umuhimu wa vile vitu. Ibra alipona kabisa. Hapo alianza kufikiria namna ya kurudi mjini kwenda kulipa kisasi kwa wale wote waliomsababishia mpaka anaingia kwenye matatizo kiasi hiki. Babu, nakumbuka kuna siku ulisema kuna dawa ambayo unaitumia ili kufika mjini bila kutana na shida zozote. Ibra aliuliza swali hilo.
huku akiwa amekaa chini ya mti na yule mzee. Ndiyo, kuna dawa. Kwani vipi, unataka tena kurudi mjini? Ndiyo babu, lazima nirudi mjini, kwani kuna kitu cha muhimu sana inatakiwa nikakamilishe. Oh, basi sawa. Kesho tutaenda kwa huyo mtaalamu wa dawa. Wewe utaenda mjini. Ila mimi mwenyewe siku yoyote naweza kuja huko, maana nina mtoto wangu huko. Babu aliongea huku akidanganya kwamba ana mtoto mjini, kumbe hana lolote, anataka tu akauze vile vitu. Basi bwana, walimaliza maongezi. Ibra aliingia ndani na kwenda kupumzika, na babu alienda porini kukata magogo, maana alikuwa mtaalamu wa kuchonga mipini ya majembe, miko ya kusongea ugali na vitu vingine vingi hapo kijijini. Unajua msikilizaji, nikwambie kitu kimoja. Siku zote Mwenyezi Mungu akiamua kusimama upande wako, anakufanyia vitu ambavyo mpaka we mwenyewe unashangaa. Ibra alivyoingia mle ndani, alihisi baridi kali mno. Ilibidi atoke nje kuchukua kuni ili akoke moto. Kama kawaida, alichukua kuni na kuziweka kwenye mafiga ili akoke moto. Ila alivyoenda kuchukua kiberiti, alikutana na maganda mengi ya viberiti. Hapo alianza kutikisa, lipi ganda lina njiti? Ila kuna ganda alitikisa, alihisi ndani kuna vitu, ila hazikuwa njiti, maana sauti za njiti zikiwa kwenye ganda lake si zinafahamika msikilizaji. Ibra alifungua lile ganda, hakuamini kukuta ile flash na pete aliyoambiwa kwamba vimepotea vikiwa vimefanyaje, eti kwamba vimepotelea kule kipindi yupo kwenye maji, kumbe vilikuwa vimetunzwa mle ndani. Ibra alinyanyua macho juu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbe huyu mzee mpuuzi hivi. Ndio maana akasema nataka kwenda mjini eh? Sema nilikosea kumwambia hizi ni hazina za taifa, itakuwa ndio imemtia tamaa. Ibra alijiwazia hivyo. Ila Ibra aliamua tu kuvirudisha vile vitu mle mle kwenye ganda na kuyaacha ile maganda kama ilivyokuwa, na moto wenyewe hata aliahirisha kukoka, maana hakuhisi baridi tena. Ndio maana nimesema Mwenyezi Mungu akiamua kusimama upande wako atafanya vitu mpaka we mwenyewe utashangaa msikilizaji. Ibra alifanya hivyo ili mzee amsaidie kutafuta dawa ya kumfikisha mjini, maana aliamini yule mzee akigundua Ibra kavichukua vile vitu hivyo, basi itakuwa ni vita nyingine. Kwa hiyo Ibra aliamua kutumia akili na nini msikilizaji? Akili na moyo. Baada ya yule mzee kurudi toka polini, alimkuta Ibra akiwa kajilaza, huku akiwa kama hana analojua, na yule mzee hakugundua kitu chochote. Mambo mengine na stori ziliendelea. Okay msikilizaji, naona huku kwa Majei kama kuna jipya eh? Hem, turudi nyumbani kwa Majei. Sasa baada ya yule kichaa kuingia mle ndani, alienda moja kwa moja kwenye kabati na kutoa kakifaa fulani hivi ambako kazi yake kubwa ilikuwa ni kurekodi sauti. Yaani ilikuwa ni sound recorder. Kwa hali ya kawaida ilikuwa ni ngumu kukaona kwa sababu sehemu kalipowekwa na jinsi kalivyo kadogo isingekuwa rahisi kwa Majei na mwanae kugundua. Yule kichaa alikachukua kale kakifaa na kuweka kengine kapya pale pale. Da, msikilizaji, ama kweli kwenye maisha tunatofautiana hatua moja kwenda nyingine. Yaani unavyopiga hatua moja kwenye kufanya kila kitu ama kitu fulani, mwenzako ashapiga hatua tatu mbele kwenye hicho hicho kitu. Ndicho kilichokuwa kinatokea kwa kina Mama J. Sasa basi, baada ya yule kichaa kufanya hivyo, alitoka na kufunga mlango vizuri kama ulivyokuwa awali. Alitoka mpaka nje ya fensi na kuanza kupotelea kusikojulikana. Ila akiwa anatoka kwenye ile fensi, Mandevu naye alikuwa akienda kwa kina John na alimuona yule kichaa. Kwa kuwa walianza kufanya upelelezi, ilibidi sasa aanze kumfuatilia yule kichaa wapi anaenda. Kwenye nyumba moja hivi ambayo ni ya kawaida sana na ipo ndani Uswahilini, alionekana yule kichaa akikatiza vichochoro na kuingia kwenye hiyo nyumba. Kaka Justin, vipi, umefanikiwa? Ilikuwa ni sauti ya binti akiuliza. Mimi sijai kufeli bwana. Kwenye mipango yangu sijai kufeli, alijibu kijana Justin. Au basi vizuri, chomeka sasa hiyo rekoda kwenye redio tusikilize, aliongea yule binti. Hadija, mbona una haraka hivyo? Kila siku nakuuliza kila kitu, tumia akili na moyo ukiwa unafanya, umesikia? Je, kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia huko nyuma na ghafla kaingia humu ndani kakuta tunasikiliza, unafikiri itakuwaje? Si itakuwa sawa na kazi bure.
Kitu cha kwanza ukiona nimeingia humu ndani, wewe unatoka nje kuangalia mazingira, sawa eh? Kijana Justin aliongea. Msikilizaji, hapa tunapata kufahamu kwamba yule kichaa ni Justin na alikuwa anaongea na Hadija, na hapa alionekana anaongea vizuri na sio kichaa. Je, nini kinamfanya huyo kijana aishi maisha ya ukichaa zaidi ya miaka 3? Nilishakwambia tangu mwanzo, yani ukiacha hii simulizi njiani utakuwa umefanya kazi bure tu. Kwa hiyo inakubidi utumie akili na nini na moyo. Usichoke kuifuatilia simulizi hii, maana hapa utamu ndo unaanza, na mimi sichoki kukusimulia simulizi nzuri kabisa. Langu jina ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Facebook na Instagram natumia jina hilo hilo Lucas Lumbas. Basi bwana, Hadija alitoka nje na kuangalia mazingira. Alipochungulia alishangaa kumwona Mandevu maeneo hayo akiwa anaangazangaza huku na huku kama mtu anayetafuta hivi kitu fulani hivi. Haraka haraka aliingia ndani na kumwambia Justin kila kitu. Hapo hawakutaka kupoteza muda, walichukua vitu vya muhimu kwao na kutokea mlango wa nyuma. Walipotea maeneo hayo na kwenda kujificha mitaa mingine ambako huko nako kulikuwa na nyumba ya hadhi ya chini kabisa, tena ilikuwa ni uswahilini. Waliingia humo na kuanza kupanga mipango yao. Kwanza walisikiza ile sound recorder mwanzo mwisho. Baada ya hapo walicheka, kisha wakagonga na mikono kuonesha kitu walichokuwa wamepanga kimeenda kama ilivyotakiwa. Basi bwana, sasa Hadija, hapa ndo sehemu inatakiwa kuwa makini kuliko sehemu zote, maana washaanza kututulia mashaka, na kwa vile tushajua wanatupeleza, hii haitakuwa ngumu kwetu kuwakwepa. Kijana Justin aliongea. Kaka Jas, mimi naona huu ushahidi wa sauti tupeleke polisi, maana haiwezekani watu waliosababisha mimi kuishi maisha haya mateso wenyewe tunaendelea kula kwa mirija tu. Hadija aliongea tena kwa msisitizo. Hivi Hadija, aise, hivi unataka nikwambie mara ngapi kuhusu huko polisi Hadija mama? Hivi nilikwambia nini kuhusu maisha yangu na huko polisi? Hivi nadhani polisi walivyofanya uchunguzi hawakugundua kama kaka yako alinyongwa? Na je, kwa nini hawajafuatilia mpaka sasa hivi? Hivi haujiulizi hivi? Haujashtuka kabisa kuhusu hilo? Hivi unajua ilikuwaje mpaka baba yako alikutwa na madawa ya kulevya mle ndani kwenu wakati yeye alikuwa hatumii? Hivyo kichwa chako kinafunza eh? Kama unataka kufa nenda polisi kafungue hiyo kesi. Maana hapo utakuwa hujamgusa shangazi yako tu, utakuwa umegusa mpaka watu wakubwa. Du, msikilizaji, kijana Justin aliongea kwa hasira huku akiwa anamtupia Hadija maswali mfululizo. Da, kaka Justin, basi nisamee. Sasa tunafanyaje sasa kukabiliana na hawa watu? Sasa Hadija, hilo ndio swali ulitakiwa uulize toka mwanzo mama. Umesikia eh? Sasa cha kwanza, hii kesi tutadili nayo sisi mwanzo mwisho, namna gani tutafanya itajulikana mbeleni. Kijana Justin aliongea na kumwaga Hadija, maana alikuwa na mipango mengi kichwani mwake mpaka mingine ilikuwa inamwagikia chini. Basi bwana, masiara tu. Mandevu baada ya kumkosa yule kichaa aliamua kurudi kwa Majei na alikuta tayari wamesharudi kule walikokuwa wameenda. Vipi kwa Mandevu, mbona unahema? Au usha yapuyanga huko tena ndio unaamua kuimbilia huko? John aliuliza baada ya kumwona Mandevu anahema, maana alikuwa ametembea umbali mrefu mno. Hey, we acha tu. Si nilikuwa bwana namfuatia yule kichaa. Akaenda kunipotelea mitaa kule bondeni. Da, sikujua ni nyumba ipi hasa ameingia. Nimechoka. Anko Mandevu alisimulia akiwa anakaa, akionekana mwenye uchovu sana. Hivi Mandevu, siku hizi na wewe umekuwa kichaa eh? Tulisema tumpeleleze yule kichaa au tumpeleleze Hadija? Mama J aliongea kwa ukali, maana yeye aliona haina haja ya kudili na kichaa bali wadili na Hadija tu. Mama J, da, si wote huo ndio upelelezi? Maana muda mwingi huyo Hadija si wanashinda na huyo kichaa. Mandevu alijitetea maana anajua moto wa Mama J ulivyo. We mpuzi tu bwana, sitaki maelezo yasiyo na shingo. Na usitaki kuniambia eti kwamba zile pesa mimi nilitoa kwa ajili ya huo upuzi wa kufuatilia maisha huyo kichaa. Maji aliwaka. Basi ishe bwana. Tutafanya kama tulivyopangilia.
Mandevu alijishusha na maswala yakaishia hapo. Msikilizaji, najua unatamani sana kufahamu ilikuwaje upande wa Ibra. Hebu turudi basi tuendelee kufahamu upande wa Ibra ilikuwaje. Baada ya Ibra kugundua vile vitu vyake anavyo yule mzee, alisubiri siku maalum ifike ili aondoke navyo. Zilipita siku mbili, yule mzee alimpeleka Ibra kwa mtaalamu wa dawa. Ibra alichanjwa dawa za kinga na zingine alipewa kwa ajili ya kutembea nazo akiwa msituni. Na zile alizochanjwa aliambiwa zitafanya kazi ya ulinzi maisha yake yote, maana zilikuwa ni dawa zenye nguvu mno. Yule mzee aliyempeleka Ibra pale alishangaa Ibra kuchanjwa zile dawa, maana yeye tangu aanze kumjua yule mzee na utaalamu wake hajawahi kumchanja mtu dawa zaidi ya kuwa labda anawapa tu ile ya kutembea nayo. Sasa na zile dawa alizochanjwa Ibra huwa anachanjwa watu maalum na inaweza tokea mara moja moja tu kwa mwaka. Mzee Ndumbira, mbona huyu mtoto umemchanja dawa yenye nguvu kiasi hiki? Na ni mtoto asiyejulikana hata alipotoka. Yule mzee alimhoji mtaalamu aliyefahamika kwa jina la Mzee Ndumbira. Mimi mwenyewe sijui kwa nini nimemchanja, ila hii dawa niseme tu mimi nafuata vile mizimu inaniambia, na ni zaidi ya miaka 5 sijawahi mchanja mtu yeyote hii dawa. Hata mimi sielewi kwa nini imekuwa kwa huyu mtoto. Kwa hiyo nafuata tu mizimu ilivyosema. Yule mtaalamu alijibu. Yule mzee na Ibra hawakutaka kuhoji mengi, waliondoka na kurudi nyumbani. Ila wanatoka tu, yule mtaalamu alicheka kwa sauti ya furaha na alidondoka chini na kufariki. Ibra na yule mzee walifika nyumbani huku akiwa hawajui chochote kilichotokea kule nyuma. Kucheka kwa sauti ya furaha na kudondoka chini hadi kufariki, alafu wenyewe walikuwa hawajui chochote kilichotokea huko nyuma. Ila Ibra aliona tangu achanjwe ile dawa, aliona kama kuna mabadiliko fulani hivi mwilini mwake, maana alianza kujiona mwepesi kupita kiasi. Pamoja na kuwa mwepesi, ila nguvu ziliongezeka, maana hata yale magogo aliyokuwa anashindwa kuyabeba alijaribu, aliweza kuyabeba, japo sio kwa kuyanyanyua kabisa, ila aligundua kiasi fulani kuna nguvu zimeongezeka. Ila Ibra hakumwambia yule mzee kuhusu lile badiliko. Basi bwana, kigiza kilianza kuingia huku Ibra akiwa amemwaga yule mzee kwamba anaondoka asubuhi ya kesho yake. Kwa kuwa mzee alikuwa hajagundua kama tayari Ibra anajua vitu vyake vipo mle ndani, hakuwa na shida. Alikubaliana na Ibra kwamba hiyo asubuhi atamsindikiza. Lazima nitoroke bila mzee kuniona, maana ikifika asubuhi nitashindwa kuchukua vitu vyangu, Ibra alijisemea moyoni. Sasa muda wa kulala uliwadia, wote walilala. Ibra yeye alizuga kama anakoroma, ila alikuwa hajalala usingizi. Alikuwa anawaza tu namna ya kuchomoka mle ndani na vitu vyake. Yule mzee alilala usingizi fofofo. Yaani kama ndo kalala na mke aliyechokwa hivi. Basi bwana, Ibra taratibu alinyanyuka na kwenda kwenye yale maganda. Alichukua ganda lenye vitu vyake kisha akavitoa mle kwenye ganda na kurudisha kama ilivyokuwa. Alitembea taratibu mpaka nje. Hapo hakutaka hata kubeba maji wala chakula. Alianza kutimua mbio. Ibra alikimbia zaidi ya masaa 6 mpaka kulianza kupambazuka, na hapo alikuwa ashaanza kuingia kwenye ule msitu mnene. Maana kulikuwa na pori la kawaida ambalo huwa wanawinda na kuteba kuni na kukata miti kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Ukivuka hilo pori ndio unaingia kwenye huo msitu wa Ulingenda. Kwa hiyo hayo masaa 6 Ibra alikuwa bado hajaufikia huo msitu wa kutisha. Ila kilichomshangaza Ibra, alikimbia umbali mrefu bila hata kuchoka, yani alikuwa na nguvu zote. Huku nyuma kwa mzee alilala mpaka alfajiri. Alikuja kushtuka hamuoni Ibra alipokuwa amelala. Alipiga macho kwenye begi ambalo ndo waliweka vyakula kwa ajili ya Ibra kubeba ili vimsaidie njiani. Aliona lile begi lipo. Alipiga macho kwenye dumu la maji ambalo Ibra pia alitakiwa abebe, aliona nalo lipo. Hapo hakuwa na hofu, alijua Ibra atakuwa katoka nje anajiandaa na safari. Aliendelea kulala. Ilipita kama nusu saa, machali alianza kumcheza. Alitoka nje haraka, hakumuona mtu yote. Aliita kwa sauti, Ibra hakuitika. Hapo alishtuka na ubongo wake ulitikisika. Alienda kuangalia pale alipokuwa ametunza vile vitu vyake. Alitafuta vile vitu hakufanikiwa. Du, alianza kuchanganyikiwa. Alianza kutafuta mpaka kwenye vyungu na kwenye nguo zake, wakati anajua kabisa Alitunza kwenye ganda la kiberiti. Kwani wewe msikilizaji, haijawahi kutokea umepoteza pesa ukaanza kutafuta mpaka kwenye nywele? Huyu mtoto atakuwa mchawi. Alijuaje kama nimeweka hapa? Au ndo maana yule mtaalamu alimchanja zile dawa? Alijua ni mchawi mwenzake? Ila sikubali. Lazima nimfuatilie. Najua atakuwa hajafika mbali. Mzee alijiongelesha mwenyewe tena kwa hasira, na kutoka spidi mle ndani alielekea njia ya kwenda porini. Yaani yule mzee alichanganyikiwa kama ndo kapoteza namba ya demu mpya alafu hajaikalili. Ama kweli tamaa mbaya. Yule mzee alikimbia zaidi ya masaa 3 ila hakuona dalili yoyote ya kumuona Ibra, na alikuwa amechoka hoe. Kifua kilikuwa kinawaka moto kama mtu aliyevuta sigara kwa mara ya kwanza. Yule mzee aliamua kurudi huku akiwa anajilaumu kweli kwamba kwa nini alificha pale na kwa nini hakuwa makini. Mzee akiwa anarudi alianza kukutana makundi ya wanakijiji wakiwa wanaenda msibani, ila yeye hakujua ni msiba wa nani. Jamani, samani, kwani nani kafariki huko juu? Mbona kama mnaenda kwenye msiba? Yule mzee aliuliza akina mama fulani hivi ambao nao walionekana wanaenda msibani. Mzee Ndumbila, yule mtaalamu wa kijiji kafariki jana, kwa hiyo leo anazikwa. Mmoja wapo wa wale wa mama alimjibu. Yule mzee hakuamini yale maneno bwana, maana ni jana tu ametoka huko na walimwacha mzima, na hao kina mama wanasema alifariki jana. Hapo aliona hawa mama watakuwa hawajui vizuri. Alipuzia, aliendelea na safari ya kurudi kwake akiwa ana hasira za kuvikosa vile vitu. Yule mzee alifika nyumbani kwake na alifikia kukaa kwenye gogo lililokuwepo hapo nje ili apumzike, maana alikuwa amechoka sana kutokana na zile mbio alizokimbia ukichanganya na uzee wake. Alichoka zaidi. Yule mzee akiwa amekaa aliona jirani yake anafunga mlango huku akiwa na haraka. Jirani, kwema kweli, mbona una haraka hivyo? Yule mzee alimuuliza jirani yake baada ya kumuona ameanza kuondoka. Da. Mzee zenu, ina maana hujui? Sijui, kulikoni? Ndumbila yule mtaalamu wa kijiji kafariki jana, ndio ninakoelekea huko. Yule jirani aliongea huku akiwa anaendelea na safari. Kwa kweli yule mzee aliyejulikana kwa jina la Nzeno alishangaa mno na bado alikuwa haamini hizo taarifa. Aliamua na yeye kwenda huko huko ili akathibitishe. Alipofika kuamini macho yake, maana aliona maiti ya mzee Ndumbila ipo nje na watu wamezunguka, huku akiwa anasubiri mtaalamu toka kijiji cha pili aje atabiri nini kimesababisha kifo cha mzee Ndumbila. Upande wa Ibra, safari bado ilikuwa inaendelea. Ibra alikuwa yupo katikati ya msitu mnene wa Ulingenda akiwa anaendelea na safari. Kitu alichokuwa akishangaa Ibra, alikuwa akikutana na wanyama wakali kama simba, chui na wengineo, lakini walikuwa akimwona Ibra, badala ya Ibra ndo akimbie, wale wanyama ndo walikuwa wanakimbia. Kila wanapomwona Ibra wanyama wanakimbia. Sasa hapo Ibra alipata matumaini ya kufika mjini, na ile dawa alianza kuiamini kwa 100%, kwani aliona kwa hali ya kawaida hicho kitu hakiwezi kutokea. Yani uwe katikati ya msitu, wanyama wanaokutana ni wakali, halafu badala ya wewe ukimbie, hao wanyama wanapokuona wao ndio wanakimbia tena spidi ya 4G. Sasa huku kwa mzee Ndumbila msibani, watu walisubiri mtaalamu toka kijiji cha pili mpaka jioni. Hatimaye huyo mtaalamu alifika mida ya saa 11 hivi. Baada ya yule mtaalamu kufanya mambo yake na uchunguzi wa kiganga zaidi, aligundua kwamba mzee Ndumbila amepoteza nguvu zake zote, na nguvu alizokuwa nazo zilikuwa zimeambatana na nafsi yake, na hizo nguvu zilikuwa zimefikia muda wa kukabidhiwa kwa mtu mwingine ambaye ni sahihi kwa mizimu. Kwa hiyo ilikuwa haina budi kwa mzee huyo kufariki baada ya kukabidhi nguvu zote kwa mtu mwingine. Yule mganga alimaliza kuelezwa na kijiji wa sehemu hiyo na kuondoka. Maswali yaliyobakia vichwani mwa wanakijiji hao ni nani aliyekabidhiwa nguvu hizo? Kila mtu alikuwa anataka kujua, ila mtu pekee aliyekuwa anajua siri hiyo ni mzee Nzeno, ambaye hakutaka watu wajue kama yeye anayejua siri hiyo, maana aliamini wakijua itamletea shida. Upande wa Ibra, safari bado ilikuwa inaendelea. Hatimaye kigiza kilianza. Ibra alitafuta sehemu ya kupumzika japo alikuwa hajachoka. Baada ya kama masaa mawili, Ibra aliendelea na safari Na chakula kikubwa cha Ibra yalikuwa ni matunda porini. Ibra alitembea mpaka alfajiri na hatimaye alifika barabarani, na barabara ilikuwa ni harami ambayo ndo inaenda moja kwa moja mjini. Hapo Ibra tabasamu lilionekana. Sasa kitu kilichomshangaza Ibra baada ya kujisachi, aligundua zile dawa alizopewa kwa ajili ya kubeba alikuwa hana. Alitafuta kila sehemu ila hakuziona. Hapo ndo alianza kuvuta kumbukumbu. Alikumbuka kwamba zile dawa hakubeba maana zilikuwa zimewekwa kwenye lile begi la vyakula. Tena ile begi kumbuka aliliacha wakati anatoroka. Sasa kilichokuwa kinampa maswali Ibra na kumshangaza ni kwamba kavuka ule msitu bila kubeba dawa, na kama hakuwa na dawa, kwa nini wanyama wakali walikuwa wanamkimbia? Hebu muda huo Ibra anajiuliza, tumwache kwanza endelee kujifikiria, sisi turudi upande wa nani? Wa Hadija. Tukija kurudi upande wa Ibra atakuwa ameshakumbuka na kufikiria kitu. Basi bwana, baada ya marumbano ya Mandevu na Majei, walikubaliana wadili na Hadija tu na yule kichaa waachane naye. Ila John na Mandevu waliongea pembeni bila kumshirikisha Mama J, na kwamba wao watafanya upelelezi wa Hadija na yule kichaa, maana waliona akimshirikisha Mama J yeye haelewi. Yule kichaa ambaye sasa tunamjua kama Justin, baada ya kumwaga Hadija kwamba anaondoka, alienda moja kwa moja porini, na huko porini hatujui alifuata nini. Baada ya Justin kuondoka, huku nyuma Hadija naye hakutaka kukaa kizembe, kwa kuwa alikuwa na njaa mno na hakuwa hata na shilingi 100 ya kula. Aliamua kujiongezea na kuingia kitaani kuomba vibarua walau hata apate ya kula. Naam, katika tembea tembea yake alipata kibarua mgawani kwa ajili ya kusaidia shughuli ndogo ndogo, na malipo kwa siku ilikuwa ni shilingi 2000. Hadija kwake aliona ni kubwa, maana itamsaidia. Baada ya Hadija kufanya hiyo kazi mpaka jioni sana alipewa shilingi 1000, kwa kuwa ndo ilikuwa siku ya kwanza na amechelewa kuanza kazi. Hadija aliondoka ili kurudi kule Uswahilini alikoachwa na Justin. Ila akiwa njiani aligundua kama kuna watu wanamfuatilia. Alijaribu kuwakwepa huku na kule. Kwa kuwa hao watu walikuwa tayari washamzunguka, walifanikiwa kumnasa Hadija, walimuingiza kwenye gari na kupotelea kusikojulikana. Bosi, kazi tayari. Kipi kinachofuata? Aliuliza mmojawapo wa hao watu watano waliokuwa wamemteka Hadija. Kwa kuwa Hadija alikuwa amefungwa macho, alikuwa haoni kinachoendelea, ila alikuwa anasikia nini hao watu wanaongea. Yaani kazi tayari, mshamkamata au umemuona tu kwa mbali mnasema kazi tayari? Isikika sauti nzito ya kiume toka kwenye simu, na hiyo sauti Hadija alitambua kwamba ni ya nani. Bosi, yani tunavyozungumza hapa yupo mikononi mwetu kabisa, sio kwamba tumemwona. Oh, basi kama ni hivyo kazi nzuri. Sasa cha kufanya nyie nyosheni moja kwa moja kule porini kwenye lile pagala la kule ambalo nadhani mnakumbuka Sasa mimi kesho asubuhi nitakuja huko huko nikiwa na bosi mkubwa. Nadhani elekeeni huko ambako nimwelekeza. Basi sawa bosi, tutakutana porini hiyo kesho. Hao watu walimaliza kuongea na bosi wao, hapo waligeuza gari na kuanza kuelekea njia ya porini ambako ndo huko tulimwona Justin anafanyaje, anaelekea. Haya, sasa Justin akiwa kule porini aliendelea safari isiyoeleweka anaenda wapi, na kama kawaida alikuwa amebeba matakataka tu kama tujuavyo vichaa wanavyofanya. Sasa akiwa anaendelea na safari, kuna gari ilimpita kwa kasi ya ajabu sana, na hakujua hiyo gari inaelekea wapi. Hiyo gari ilinyoosha barabara bila hata kukunja sehemu yoyote. Justin aliamini hiyo gari itakuwa inaenda mkoani huko, maana hiyo ilikuwa ni barabara kubwa ya lami ambayo inaunganisha mkoa na mkoa. Hiyo gari ilitembea kama masaa mawili na kukatisha kibarabara kidogo cha vumbi kinachoingia porini ndani kabisa, na hiyo gari ikapotelea kwenye hilo pori. Justin hakuijali ile gari kwani alikuwa hajui na kuelekea. Justin alitembea masaa kama 5 hivi akiwa bado hajafika safari yake, na tayari ulikuwa ushakuwa ni usiku sasa. Justin aliamua atafute kichaka kilichopo karibu na barabara ili alale, alafu kesho aendelee na safari. Basi msikilizaji, hebu turudi sasa kwa upande wa Ibra kuendelea kufahamu kipi kilichoendelea. Ilikuwa ni usiku, Ibra akiwa ananyosha anaendelea na safari ya kwenda mjini, na ilikuwa tayari yupo kwenye barabara kuu inayoenda moja kwa moja mpaka mjini. Hapo Ibra hakuwa na wasiwasi tena. Ila kilichokuwa bado kinamshangaza Ibra ni ameponaje ponaje kwenye ule msitu wakati dawa alisahau walikotoka.
Ibra alitembea usiku kucha mpaka alfajiri akiwa bado kanyoosha na barabara, na Ibra alikuwa anajishangaa maana kutembea kote huko bado alikuwa achoki na mwili wake ulikuwa ni mwepesi kuliko kawaida. Ibra alizidi kuendelea na safari, hatimaye kukapambazuka kabisa na kijua kilianza kuchomoza. Bado Ibra hakutaka kupoteza hata sekunde, alizidi kupiga hatua. Ila Ibra akiwa anaendelea na safari, alianza kama kusikia kelele za mtoto wa kike kuomba msaada, na hizo sauti zilitokea ndani ya pori. Du, huyu nani tena? Mbona kama sauti ya binti hivi analia? Ibra alijisemea moyoni huku akiwa anajiuliza maswali. Ibra aliamua kupotezea na kuendelea safari, ila jinsi anavyopotezea ndivyo alizidi kusikia hizo sauti za mtu kuomba msaada. Hapo Ibra uvumilivu ulimshinda. Aliamua kuingia porini ili kujua ile sauti ni ya nani. Cha kushangaza, Ibra alitembea kama nusu saa na hakuona mtu yeyote, wakati zile sauti za kuomba msaada zilionekana zinatokea karibu mno. Sasa upande wa Hadija baada ya kupelekwa kwenye lile pagara ambalo lipo katikati ya pori, alizidi kupewa mateso mpaka aseme nini kinaendelea yeye na ule kichaa. Na kulipopambazuka ndipo alimuona Anko Mandevu, Johnny pamoja na Mama J wakiingia kwenye pagara hilo. Shangazi, ni wewe? Hadija aliongea kwa huruma huku akiwa anavuja damu na machozi yanamtoka. Ni mimi, wewe watakaje kwani? Shangazi alijibu kwa jeuri. Shangazi, kwa nini unanifanyia yote haya shangazi? Ehe, wataka kujua eh? Wewe unajifanya fukunyuku eh? Na siku hizi umekuwa inspector eh? Wewe unanipeleleza mimi. Sasa leo ndio siku yako ya mwisho. Shangazi mtu aliongea kwa nyodo. Hadija hakutaka kuongea lolote. Alisikia Mama J na wale watu wanapanga mipango ya yeye kuuawa na kufukiwa kule kule porini, maana bila hivyo huyo mtoto atakuwa kirusi kwenye mambo yao baadaye. Hapo ndipo Hadija aligundua wale watu wapo serious bwana. Hadija alianza kuomba msaada kimoyomoyo toka kwa Mungu ili amsaidie, maana bado anataka kuishi. Akiwa anaomba kimoyomoyo toka kwenye uvungu wa moyo wake, huku machozi akiwa yanamtirika, alisikia sauti ya kijana akisema, usijali, nitakusaidia na huwezi kufa. Hadija alizidi kuomba. Jinsi alivyokuwa anazidi kuomba ndivyo ile sauti ilikuwa inasogea na kumfariji kwamba usijali, utakuwa huru. Hapo Hadija alianza kupata matumaini mapya. Naam, upande wa Ibra, Ibra alizidi bwana kusonga mbele ili aone ni wapi ile sauti ya kuomba msaada inatokea, ila hakuona mtu yoyote. Akiwa anazidi kusonga mbele, aliona kuna mtu kainama kama kuna kitu hivyo anafukua. Alimsogelea yule mtu taratibu. Samahani kaka, ni wewe? Nimesikia unaomba msaada upande huu ama sio wewe? Ibra alimuuliza baada ya kumsogelea, japo alikuwa hajamuona usoni. Nani? Yule aliyekuwa anainama pale na kufukua vitu fulani alishtuka na kuuliza kwa pupa, maana hakutegemea kama eneo hilo kunaweza kuwa na mtu. Ibra alipoiona hiyo sura alishtuka mno. Alimkumbuka huyo mtu kwamba ndo yule kichaa aliyemwambia siku ile kukimbilia porini. Na alipovuta taswira nyingine alikumbuka ile sura ya kwenye ile picha waliokabidhiwa na babu. Nimesikia kuna mtoto wa kike anaomba msaada huku porini, ila nashangaa simuoni. Ibra aliuliza kwa yule kichaa, huku akiwa bado anamshangaa yule kichaa, maana hiyo sura sio mara ya kwanza kuiona. Ibra, umerudi tena mjini? Unataka kufa eh? Na huku porini unafanya nini? Au hili pori hulijui vizuri eh? Justin aliongea na alionekana ni mtu anayejua mengi kumhusu Ibra kuliko hata Ibra anavyojijua yeye. He, we brother we, kumbe unanijua? Ibra alishangaa mno kwa yule kichaa kutaja jina lake. Nakujua kuliko unavyojijua. Sasa nisubiri hapo kwenye mti nimalizie kazi yangu tuondoke wote kwenda mjini, maana ni hatari sana kwa wewe kuwa hapa porini. Na hiyo sauti unayosema unaisikia inawezekana mitego, maana mimi nipo huku na sijaisikia. Kijana Justin aliongea. Ibra hakutaka kubishana, maana aliona huu ndo msaada pekee wa yeye kwenda mjini na kukaa sehemu salama. Ila alikuwa anajiuliza maswali mengi mno kuhusu yule kijana, maana alikuwa haelewi kwa nini anajiweka ni kichaa wakati sio kichaa. Baada ya Justin kumaliza kufukua, alichomoa kiboksi fulani ambacho kinaonekana kina muda kidogo tangu kifukiwe eneo hilo, na alimwambia Ibra waondoke.
Justin na Ibra walianza kuondoka kuelekea kule barabara liliko. Ila wanavyozidi kusonga mbele, Ibra alianza kusikia tena ile sauti ikiomba msaada, tena kwa msisitizo mkubwa. Ibra alipotezea, maana aliona Justin anaendelea na safari, akahisi hata Justin amesikia ila ndo kapotezea. Safari ilizidi kuendelea ila sauti bado haikukoma, iliendelea kusikika. Bro, si tukamsaidie tu? Ibra alisimama huku akiwa anamwambia Justin. Kivipi? Yaani sijakuelewa, na huyo unayemsema ni nani? Justin aliuliza kwa kushangaa, maana alikuwa haelewi kile anachozungumza Ibra. Basi tukamsaidie tu huyo anayeomba msaada huko mbele, kwani wewe usikii? Ibra aliuliza akiwa anamshangaa Justin. Ah, mbona mimi sisikii? Au una matatizo ya akili? Isije kaa Ibra ushakuwa kichaa wewe. Justin aliuliza akiwa anashangaa, maana yeye alikuwa hasikii sauti yoyote ya kuomba msaada zaidi ya zile sauti za ndege. Ah, bro, ni kweli kuna sauti ya mtoto wa kike anaomba msaada huko, afu na mimi naisikia. Ibra aliongea kwa msisitizo. Ibra, nishakwambia pori ina mambo mengi. Sasa wewe jishaue uende kama hujajipeleka kwenye kifo. Hebu acha ujinga, twende bwana. Justin alimtisha Ibra na kumvuta mkono kabisa. Naam, hatujui kama waliondoka au la, lakini hebu tusimame hapo kidogo, turudi upande wa Hadija. Hadija aliendelea kupewa mateso huku akishuhudia shangazi yake na wale vijana wake wanapiga mvinyo waliokuja nao Mama J, huku akicheka na kufurahia, maana kazi yao ilikuwa inaendelea vizuri kabisa. Sasa John mwanangu, leo ni siku yako ya kutoa ugwadu kabla hatujamua huyu nyang'au, maana ni siku nyingi sana ulikuwa unamtamani eh? Mama J alimwambia mwanae, huku wote mle ndani ya lile pagala wakicheka mno. Msikilizaji, je, Justin na Ibra walienda kumsaidia Hadija? Na vipi John alifanikiwa kumbaka Hadija? Na je, Hadija aliweza kuzikwa? Hayo tutafahamu katika sehemu ya 5 katika simulizi nzuri kabisa ya Zaidi ya Maumivu. Niliyekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.